Bwana, naona tumekutana tena kwa mara nyingine. Naona unanikumbuka vizuri.
Kamera yangu hii huko.
Umeona? Tumekutana tena kwa mara nyingine.
Haya, uza maneno yako.
Bwana, ule mkataba siku ile nikwambia kwamba mpaka sasa hivi Saido ule mkataba tumefuta, tumeongezea mkataba mwingine kama unanikumbuka vizuri. Ndio mimi leo nimerejea tena. Sina maneno mengi. Simba imecheza vizuri ila hesabu kwanza, hesabu ile mimi imeniumiza. Yaani ile hesabu ya Chama imeniumiza kwa sababu zile ameleta matunda ile tunajua vile akiingia, yani nani Sakho akiingia matunda inajulikana.
Vipi? Kwa nini imekuumiza? Aliingia si ameleta matunda?
Ila ile hesabu aliyoifanya kwamba Chama watu hawajazoea kutoka, umeona?
Kwamba Sakho hakustahili kuingia leo.
Sakho kwani haja mbona anastahili kuingia? Kwani mara ngapi Sakho anaingia na analeta matunda? Umeona? Ila ile hesabu bado hamna mtu alioipendeza yani ile hesabu kuingia.
Wewe sasa ndo unasema hapa.
Mimi hapa sijapendeza nao ile hesabu.
Kwa nini?
Yani kwa hesabu ile kuna nini, bora angetoka hata Kiombo au mwingine, maana timu sasa hivi inafungwa na atoke Kiombo, maana timu sasa hivi inafungwa inacheza, yani timu sasa hivi magoli yanafungwa na viungo.
Kiombo tena atoke jamani.
Umeona? Chama kiwepo sasa hivi tumeongezewa Saido, akicheza wote magoli yanapatikana. Sasa hivi hatumtegemee Jeni Boko wala Kiombo. Mwe wote anaingia anafanyaje? Anafunga. Na Chama hastahili kutoka, haja kutoka Chama. Ukimwona Chama anatoka, mpira na labda kaumia au mpira umeisha. Lakini leo kocha amekuja kwa mahesabu yake, mimi nimemsamehe. Sio kocha ni mzuri, ila hizi hesabu kama kina nazo hizi itafika kipindi itakuwa kama mwezi.
Wewe ukutaka Sakho aingie wala Kibuneni siingie.
Sakho aingia, kwani Sakho kwani achezaji? Mbona na Sakho anacheza siku zote? Ila ile hesabu ingefanyika nyingine, sio hesabu ya Chama.
Kwa mfano sasa wewe ndo unakuwa kocha pale, ungemtoa nani na akaingia nani?
Ningemtoa hata Kiombo akaingia Sakho.
Akaingia nani?
Kwa sababu sasa timu, yaani sasa timu inachezeshwa na viungo na timu viungo ndo anashinda, umeona? Ila tusongee sana, kocha ni mzuri. Umeona ametupa matokeo, lakini kiundani leo yani sitaki kuongea kama siku ile kwa sababu yani leo naondoka kinyonge sana. Maana
Kwa nini kinyonge na ameondoka na ushindi magoli 3-2 lakini pia alama 3?
Simba sio mpira wake aliocheza leo. Sijasema kama ni uchovu au nini. Yaani ule mpira yani tunacheza yani da, yani kiundani Simba leo tumepata matokeo yani kiundani yani sijafurahia kwangu mimi.
Maana yeye anasema kwamba wale waliokuwa na hasira anasema papatu papatu kwa mbinde ni kweli eh?
Ile ni kweli, tuache ni kweli. Yani ni
Papatu papatu kweli.
Ni papatu papatu leo bwana.
kweli. Kwa sababu dakika zile ziliongezwa zile dakika 4.
Yaani ukiona mtu kavaa jezi hii sio ngonga mwana. Ujue ni Simba kweli. Sawa? Yaani Yanga huwezi kuvaa jezi hata siku moja. Tunaongea ukweli wa damu, tuache unafiki. Tumepata matokeo papatu papatu. Yaani ya ujanja ujanja ni kwa mbinde Manula wa kupoteza muda. Ushiko unasema inapoteza muda. Simba dakika 4 za nyongeza ndo yaani hata kama imekufunga 100 bado wewe ndo unaomba mpira uishe. Ushanielewa? Lakini tumeomba mpira uishe.
Kwa leo Simba mlikuwa mnaomba mpira uishe.
Kweli. Basi wewe kama ni wewe unao, mimi ndo naongea.
Maoni yake jamani, maoni yake.
Ni maoni yangu mimi.
Bora kupinga. Maoni yake jamani, mwacheni.
Hatujawahi si kuona Manula anarudi hivi. Hatujawahi kuona kwa kweli.
Ndio mara ya kwanza.
Sema ni mara ya kwanza kumuona Manula. Na anaongea hivi cha mwisho. Utaongea na wewe, kila mtu ataongea kwa muda wake. Ni hivi. Kipa anawekwa acheze, sikiza. Golikipa anacheza kila siku ili apate clean sheet. Baada ya ligi kuisha anachukua kipa bora. Kuna hela anapata na tuzo, si ndio? Maana ya Manula kucheza kila siku nini? Haina maana kwa sababu kama kila siku anafungwa, ina haja gani kila siku akudaka? Akae Kokolonya na yeye tumuone.
Neno Kakolanya eh?
Haina haja Manula kila siku kwa sababu kila siku anafungwa, ina haja gani sasa? Kwa sababu unapangwa kila siku ili upate clean sheet, si ndio? Sasa kila siku unafungwa.
Pambania timu. Wewe kusema clean sheet, clean sheet inakuja baada ya timu kutoka.
Ina haja gani? Ushasoma? Sasa yuko wapi anachokifanya sasa?
Sio unasema clean sheet, clean sheet ndo nini?
Bora akae mwingine sasa. Ushasoma? Abadilike.
Wewe unatuletea habari za hizo unazoleta wewe ni habari za kishamba.
Sawa, tunakuwa Mayele. Tunaongea timu yetu. Tunaongea timu yetu.
Umesikia sister?
Hiyo si maoni yake lakini.
Hayo ni maoni yake.
Ongea kwako.
Hayo ni maoni yake na wote sisi tunagombania fito, tunajenga nyumba moja.
Sasa subiri.
Wewe kama ni shabiki maandazi, mimi naongea.
Wewe ndio maandazi, hutaki ukweli.
Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Huyu kocha siku anakuja hapa media wakamuhoji, ana malengo makubwa sana na klabu ya Simba. Na ameongea mwenyewe kwamba anaifikisha Simba klabu bingwa nusu fainali. Kwa hiyo ana ahadi nyingi sana ambazo ameingia na Simba, ameingia mkataba. Ni vitu ambavyo management yenyewe wanajua. Mechi ya leo, nisikilize, mimi
Anafanyaje?
Sisi tunasemea masuala ya mpira tu kwenye ahadi.
nakuja leo sasa, nakuja kwenye pointi ya leo.
Asituambie swala ahadi. Sio wenyewe tushawaahidi baba wakwe zetu na hatujatimiza.
Kwani asubiri ahadi tuongee
Pointi ya leo je?
Subiri, subiri kidogo, subiri, subiri eh.
Umesikia?
Subiri nimsikilize na huyu.
Toa ahadi hamna kitu. Sisi tumeshaahidi ukweli na bado tunadaiwa. Ahadi ndio nini? Sisi tunataka mpira uchezwe.
Wewe mpira hujachezwa kwani?
Mpira huwezi kuchezwa kwa siku 4.
Game ya leo tumetepeta.
Yule amekuja hapa na siku ngapi?
Subiri kidogo, subiri, subiri mmoja.
Leo amekuja na siku ngapi? Leo amekuja na siku ngapi?
Game ya leo tulikuwa tunaomba mpira uishe. Asiyetaka yeye muongo. Huyo muongo.
Leo amekuja Na siku ya ngapi kocha?
Atajua mwenyewe.
Leo na siku ya ngapi?
Bwana kasajili wachezaji
Mna vichwa huyo nafikiri Kibudesi.
Wewe hujaomba mpira uishe. Wewe hujaomba mpira uishe.
Nakuuliza swali.
Hujaomba mpira uishe.
Mfumo aliokuwa anatumia Mgunda alikuwa amemwacha Chama free.
Uwanja umelalia upande mmoja, walikuwa wanakuja hivi. Game ya leo tulikuwa tunapotea.
Kama Mbeya City wamepiga mwingi leo.
Sisi tunakuja uwanjani kwa hela zetu. Mbeya City wametushambulia mwanzo mwisho. Game ngumu leo. Huyu anaongea ni kwamba si wenyewe Simba kuliko hata yeye, asiletee unafiki.
Huyu na Mgunda nani?
Tunaongea ukweli ili mambo yaende vizuri.
Hawa ndio wale wanaotumwa, hamna kitu kama hicho.
Ngoja. Ngoja taratibu.
Ukweli ujue hajatumwa. Ukiona mtu anaongea ukweli, ujue hajatumwa kwa sababu tunapoongea hivi ili watu watusikie wafanye mambo, ushanielewa? Bila kuongea hivi hawezi kurekebika. Tunaongea ukweli ili mambo yaende sawa.
Timu itoke
Ushanielewa? Usione mtu kavaa jezi wengine anatumwa. Dada, ninachokiongea mimi, kama umeangalia mpira unajua, ila tuwezi kuongea kwa sababu wewe ni mwandishi wa habari. Ila tunayoongea ni kweli. Leo papatu papatu, ushindi tumeupata.
Game ya leo tumetepeta.
Papatu papatu.
Game tumetepeta. Pointi tatu za unga unga.
Na kuhusu ahadi.
Yaani game ya leo twende tu kwenye ukweli.
Mgunda kashinda mechi ya kimataifa.
Yaani game ya leo twende tu kwenye ukweli. Leo Simba.
Geukia kamera yangu mimi huku.
Yaani game ya leo tumeponea tu chupu. Twende tu kwenye ukweli. Wote mtoaje Chama? Yaani leo Chama hakupaswa atoke. Yaani leo kocha kakosea pakubwa sana. Yaani wewe unamuingiza Kibu Denis. Kibu Denis
Ataondoka mapema sana.
Sawa, Mbeya City sogea kwa hapa. Wamefanyaje?
Wameponea chupuchupu. Bahati ilikuwa upande wao. Walikuwa wanaomba mpira uishe. Hiyo ndio Mbeya City. Hiyo ndio Mbeya City. Hao walikuwa wanalia leo. Lazima tukamie mechi, tunataka pointi tatu. Kukamia mechi ni lazima. Hao wameponea chupuchupu. Mimi nawaambia tumeheshimu, lakini mpira waliocheza leo, Simba walikuwa wanakufa. Wanakufa hao. Mimi nakwambia dada, Simba hii watafute mchezo wa kucheza. Mpira umewashinda.
Wasicheze mpira.
Umewashinda. Wewe unakaa kila siku unabadilisha makocha, leo unaleta huyu, kesho unaleta huyu. Wanajichanganya. Lakini leo bahati ilikuwa upande wao. Mpira leo bahati ilikuwa upande wao. Leo bahati ilikuwa upande wao, walikuwa wanakufa.
Inakuhusu nini?
Bahati ilikuwa upande wao leo. Walikuwa wanakufa. Walikuwa wanaomba mpira uishe. Muda wote wanajiangusha.
Wanasemaje?
Mimi ninachoweza kuambia Simba na nimewashukuru, nimefanya kipimo kizuri.
Angalia nani yangu.
Nimefanya kipimo kizuri cha kucheza nao leo. Simba walikuwa vizuri sana.
Mmepoteza lakini.
Of course tumepoteza, lakini ninachoweza kushukuru, narudi Mbeya nikiwa na goli mbili nimemfunga Simba. Unajua Simba walichukulia hii mechi kwa sababu tumetoka kupoteza mechi nyingi hapa kati, wakajua tutakuwa na kikosi tofauti. Lakini of course umeona Kimbwa, mmemuona Kimbwa, Mmemuona kwenye game.
Kwa mechi mnakamia. Salum Kimbwa.
Tumesajiliwa kina Abdulrazak wamerudi. Kwa hiyo hakuwa kikosi cha kawaida ambacho mimi nilikuwa naamini leo tutapata matokeo. Na nashukuru Mungu wameomba game ishe mapema. Otherwise nilikuwa napata matokeo.
Nani kasema Simba ameomba?
Simba ameomba game ishe. Si tumeona Si tumeshuhudia game ilikuwa ina game sikuwa live jamani.
Kwa nini?
Au Simba game, kwani hizi povu zinatoka? Hizi povu zinatoka wapi? Hizi povu zinatoka wapi?
Yaani kwamba waamini wasichokitaka wao.
Hawajaamini kama Simba zinaweza kupata.
Subiri. Wao wanasema hivi. Yani nyie mnawasemea wao Simba hawajaomba game iishe.
Simba ameomba game ishe.
Kwa nini?
Yes, mmeona jamani. Mmeona tumecheza vizuri, tunakwenda vizuri, tunapata matokeo, tunarudisha magoli. Na kama kungekuwa kama dakika 10 kama World Cup ilivyokuwa. Mjomba.
Wewe nyota mchezo wa leo unampa nani?
Nani?
Nyota mchezo.
Nyota mchezo? Nimeona mchezo tumecheza vizuri, lakini upande wangu mimi nimecheza vizuri.
Mchezaji ambaye kaupiga mwingi sana.
Nimecheza vizuri. Siwezi ndampa nani kacheza vizuri? Nani? Na mheshimu. Ndio maana mimi nimesemaje? Nimesema mimi Simba naiheshimu aina ya kikosi ilicho nacho na umetoka nje kwenye training nzuri. Hey, lazima uheshimu Simba. Mimi ni nani kama Mbeya City nisimheshimu Simba? Kwa game kama hii lazima nimheshimu, lakini nashukuru kwa matokeo niliyoyapata kwa goli mbili mimi yeye kashinda. Mimi naitwa Ngela Ngela, Rais Ngela Ngela, katibu wa mashabiki Mbeya City. Mkatibu wa mashabiki Mbeya City Football Club. Ndio. Mjomba, mjomba.
Kamaliza. Una swali?
Mimi na swali. Bana huyu bro njoo bro. Bro, tunataka tukuulize swali.
Sawa, sawa.
Wewe umetoka Mbeya kweli au ndio?
Nimetoka Mbeya kabisa kwetu Forest.
Mbona Kweli?
Kwetu Forest.
Najua kuongea Kinyakyusa.
Mjomba, naitwa Raisa Ngelangela, katibu wa tawi la Sido Mbeya City Football Club. Haya niambie. Na ndo mdau wa Mbeya City Football Club. Wa kwanza, muasisi wa mashabiki wa Mbeya City Football Club.
Ila mmekamia.
Sinza anakuja anafanya biashara, nakuja naondoka. Mbombo kawaida.
Sikiliza, iko hivi. Mimi kwanza kabisa niweze kushukuru Mungu. Kwanza kabisa niweze kumshukuru Mungu. Sawa?
Naam.
Naweza kumshukuru Mungu kwa mchezo wa leo.
Naam.
Lakini pia niweze kushukuru benchi la ufundi pamoja na wachezaji, pamoja na viongozi. Viongozi wa Simba Sports Club wanafanya kazi nzuri sana. Rais wa heshima anaipenda Simba sana. Mpaka ameamua kutuletea kocha mpya, wachezaji wapya na kwenda kuwapeleka Dubai waende wakaangalie kidogo namna gani ya kuweza kuweka timu vizuri. Mechi ya leo ndo mechi ya kwanza kocha anacheza akiwa na wachezaji na akiwa kwenye benchi la ufundi, akiwa kwenye ligi kuu. Sawa? Na ndio mechi ambayo leo ameweza kumtoa Chama. Mashabiki tukashangaa kwa nini amtoa Chama. Lakini mimi kama mshabiki, kama mwanachama wa Simba ambao unaenda kupiga kura tarehe 29 kuchagua uongozi mpya, nasema simlaumu kocha kwa sababu kocha ndio anakaa na wachezaji, ndio anayeamka na wachezaji, ndio aliyomweka Chama sawa kwenye kikosi cha kwanza leo kucheza, na ndio aliyomtoa Chama. Kwa hiyo mwisho wa siku tunasema hivi, kocha ameona mapungufu ya Chama yakoje, kama ana majeraha yeye ndo anajua, na kama kuna jambo lolote ambalo ameliona kuna mapungufu Chama yeye ndo anafanya nini? Anajua. Tutulie. Simba sisi mashabiki huwa tuna mambo haya mawili, tunahitaji furaha tu, majonzi hatuyahitaji. Ila tukumbuke kwamba Mbeya City ndio timu ambayo imetufunga goli kule Mbeya. Sawa bwana, na tukachomoa. Umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku bado Mbeya City hii hapa sisi kwetu ushindi kwetu ni mkubwa kwa sababu tumefunga goli 3. Goli zilizofungwa kiukweli kwa sisi Simba kama goli alilofungwa Aish Manula ni goli la bahati mbaya. Kwani kwa huwezi kumlaumu Aish Manula kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Leo kosa moja, anasema siku zote kosa moja haliwezi kuacha mke. Kwa namna moja au nyingine ndio golikipa tunamtegemea na ndio golikipa namba 1 Tanzania. Unawezaje kumkataa Aish Manula? Lakini niwaambie kitu kimoja, watu wa Mbeya mshukuruni Mungu sana kwa sababu hata huu mchezo wa leo mlikuwa mnakufa goli nyingi sana. Timu yetu ile ilionyesha kufunga magoli mengi sana, lakini bahati mbaya tumefanya nini? Tumekosa. Lakini
Kama mmekutana na Mbeya City na wako vizuri.
Na hapana, Mbeya City wako vizuri kiasi chake sana kwa mechi ya leo. Leo tulikuwa tumewazidi sana Mbeya City. Tofauti na mechi ya kwanza tulikuwa tumecheza. Lakini leo man of the match kwenye Simba ni Onyango. Amefanya kazi kubwa sana. Onyango amefanya kazi kubwa sana. Lakini pia nimshukuru pia Saido kwa ujio wake Simba, anaisaidia Simba na mambo yanakuwa vizuri. Ila naamini mechi inayofuata kila mchezaji aliyokuwepo ajitume zaidi kwa sababu tuna wachezaji wapya.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe.
Wewe.